Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi nami niweze kuuliza swali dogo la niongeza. Najua serikali ilikuwa ina nia ya dhati ya kuhakikisha inawawezesha vijana wajiajiri wenyewe na waondokane na wimbi la umaskini, ukizingatia benki hazina rafiki na maskini na vijana hawana vigezo vya kwenda kukopa benki. Lakini Mheshimiwa Spika, halmashauri nyingi zimekuwa zikitumia fedha hizi ambazo wanatakiwa wakopeshwe vijana vibaya. Baadhi wamekuwa wakichukua ndugu zao na kuunda hivyo vikundi kwa sababu wanajua wana connection na baadhi ya maafisa wa wizara na kuwapa hizo fedha. Mheshimiwa Waziri amezungumzia swala la vigezo. Wanatuma maafisa kutoka wizara kuja huku. Baadhi yao wanakorudi na hawa kuhakikisha watu wanaopewa hizo fedha sio walengwa. Sasa mimi nitaka kujua mnafanya utaratibu gani wa kuhakikisha hizi fedha zinaenda kwa hawa vijana maskini ambao wanataabika, wanaendesha bodaboda, wanakufa na njaa, kuliko mwisho wa siku zinaenda kuchukuliwa na ndugu na wafanyakazi wa baadhi za halmashauri. Asante.
Haya, hiyo allegation. Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Esther Bulaya, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Sina taarifa na wizara hatuna taarifa kwamba wapo baadhi ya maafisa wa wizarani wanaoshirikiana na baadhi ya watendaji wa halmashauri kuchukua hizi fedha kinyume cha utaratibu. Nitashukuru sana akitupatia ushahidi huo ili tuufanyie kazi.